Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, kama ilivyo kawaida, kwa kupitisha kwenda kuangalia taarifa kemkem za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Cha kufanya ni kuniazima macho na masikio ili nikupitisha kwenye taarifa zote hizi, twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Omar Katanga. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa St Mary's uliopo Kitende, nje kidogo ya jiji la Kampala nchini Uganda, utakaotumika kwa mchezo wa kesho wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali za mataifa bingwa, yani CHAN, kwa mwaka huu dhidi ya wenyeji Uganda The Cranes. Musa Kawamba ambaye yuko nchini Uganda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika dimba la St Mary's Kitende hapa Uganda ambapo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kutoka Tanzania kina train hapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho utakaopigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Stars iko hapa na kikosi kizima kikiwa chini ya kocha Hana Janza, lakini wakati wanaanza mazoezi tu na mvua tayari imeanza kunyesha katika pitch ama dimba hili ambalo kesho hapa majira ya saa 10 mchezo huu utachezwa hapa. Kocha Janza na kikosi chake chote kinaonekana kipo sawasawa, kinafanya mazoezi, lakini hebu twende tukawasikie wenyewe wanasemaje kutoka katika benchi la ufundi.
Ya, nafikiri kiufundi mwalimu kuna vitu amefanyia kazi leo, tumekumbushana tuseme. Amevikumbusha vizuri na vijana kwa kweli wako katika hali nzuri. Kwa sababu mpira ni mbinu. Umeona eh? Tuko nyuma kwa goli moja, kwa hiyo tunaingiaje kwenye raundi ya pili, si ndio? Kwa hiyo tumefanya kile ambacho tunakiweza, mwalimu amekifanya vizuri, wachezaji nao wamekipokea vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kesho tu wao wachezaji kile ambacho leo tumekifanya basi wakaki apply uwanjani. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Lakini katika mchezo kama huu tunajua kwamba timu huenda ikaenda katika hatua ya matuta, na kumekuwa kuna kama ile fear ya wachezaji wakiingia katika hatua ya matuta. Timu imekuwa prepared ama imejiandaa kwa kiasi gani kwenye hatua hiyo?
Hapana, tumejiandaa kwa sababu penati mnaweza tuna train vizuri, na wewe leo shahidi ulikuwepo, umeona tumetrain vizuri tu. Kwa hiyo mimi nafikiri vijana wanajiamini. Sasa kikubwa ni wao wenyewe, lakini mimi nimeona wana imani kubwa sana. Kwanza wachezaji wenyewe, mchezaji ambaye anaitaka mechi unamuona tu. Lakini wachezaji wenyewe wana hali kubwa. Mimi naamini kesho watafanya kitu hapa.
Naam, baada ya kusikia kutoka kwa benchi la ufundi likizungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, hebu sasa twende tukasikilize kile ambacho wamezungumza kwa upande wa wachezaji wakiwakilishwa na golikipa nahodha Aishi Salum Manula.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Kampala salama salmini na tukiwa na afya njema na kila mchezaji akiwa na morali nzuri kabisa na kuwa tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo kazi kubwa iko kwa mwalimu kuona namna gani anatoa nafasi kwa wachezaji ambao hata ataona wanafaa kwa ajili ya kutukisha mchezo wa kesho, lakini kila mchezaji yuko tayari kupata nafasi na kila mchezaji yuko tayari kutoa jasho lake kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Na wachezaji wenzangu walichoniambia nije kusema leo ni kwamba nisizungumze zaidi na nisiwaahidi chochote wa Tanzania, kwa sababu tushawaahidi sana na tushawaangusha sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni wao kuweza kutekeleza uwanjani, kuwapa furaha na sio kingine. Kwa hiyo wameniambia kwamba nije tu niwasalimie na niwaambie kwamba wachezaji wanasema wako tayari kwa ajili ya kuona wanafanya kile ambacho wanastahili kufanya na kile ambacho Watanzania wamewatuma.
Tumesikia kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia tumemsikia Aishi Salum Manula, golikipa ambaye amewakilisha wachezaji wenzake. Kazi ni moja tu, dakika 90 za mchezo ambao umesalia hapa katika uwanja wa St Mary's Kitende zitakwenda kutupa taswira nzima ya kile ambacho Tanzania tumekuja nacho hapa nchini Uganda. Training ya mwisho ndo hii, hakuna tena nafasi nyingine zaidi ya kuonyesha mchezo mzuri dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kutoka hapa katika uwanja wa St Mary's Kitende, mimi ni Musa Kawambwa wa Azam Sports.
Shukran sana Musa Kawambwa kutoka hapo Uganda. Naye balozi wa Tanzania nchini Uganda Dr. Ponary Mlima ameitakia heri Taifa Stars kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Uganda The Cranes, huku akiamini kwamba ushindi utapatikana tu kutokana na ubora wa kikosi cha Tanzania.
Siku mbili zilizopita tulipokea viongozi wa timu ya taifa ya mashindano ya CHAN ambao walikuja hapa Uganda. Tuliwapokea na walifikia katika hoteli ya Serena hapa. Lakini vile vile jana timu yetu imefika, nafikiri jumla watakuwa wachezaji na viongozi watu 42 na wamekuja hapa kwa ajili ya mashindano ya CHAN, yaani mashindano ya ligi za ndani katika nchi za mashindano ambayo yatafanyika kati ya Tanzania na Uganda, lakini mashindano ya haya ni ya marudiano kwa sababu tulicheza kwanza timu ya Tanzania na Uganda kwa maana Taifa Stars Na ya Tanzania na Cranes ya Uganda, ambao bahati mbaya sana mchezo wa kwanza uliofanyika nyumbani tumepoteza. Sasa ni mashindano, kwa sababu walitufunga ugenini na sisi tutawafunga kwao. Kwa hiyo tunaamini kabisa vijana wetu wamejipanga vizuri ili kuja kushinda katika mashindano ambao watafanya kesho. Watanzania ambao tuko Uganda hapa tutajitokeza kwa wingi kuwa support, kuwashangilia ili wawe na hamasa ya kushinda. Tuna wachezaji ambao ni wakina John Bocco, wakina Faisal Salum, Aishi Manula ambaye ni goalkeeper wetu, tunaamini atalinda vizuri mlango wetu kesho ili tusipate mashambulizi na kupoteza hii mechi. Lakini pia kuna Bakari Mwamnyeto na Mohamed Hussein na wachezaji wengine wengi pamoja na viongozi, benchi la ufundi, makocha wote na viongozi wote wa timu na msafara. Tunaamini kabisa kazi waliokuja kuifanya wataitekeleza kama ambavyo wao ndio mabalozi wetu katika mashindano haya. Kwa hiyo tunategemea ushindi na sisi tutakuwepo uwanjani kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi waliokuja kuifanya hapa na malengo waliokuja nayo yanatimia.
Hapa Dar es Salaam, wachezaji wa zamani wa Taifa Stars Said Maulidi SMG na Bakari Malima Jembe Ulaya wametoa ushauri kwa wachezaji wa Stars kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Uganda The Cranes.
Kwamba kuwaambia wachezaji kwamba mchezo tuliocheza hapa nyumbani umeshapita. Kinachotakiwa sasa hivi ni kwamba ni ule umoja na kujituma ili waweze kutimiza kiu ambao Watanzania wanategemea kutoka kwao. Na hilo linawezekana kabisa. Kama mimi nina uhakika wa asilimia karibu 90 kwamba na sisi tunaweza tukawafunga Waganda kule kwao. Kwa sababu gani? Nimekuwa nikifuatilia timu yetu ya taifa, hasa kwamba wanapokuwa wanacheza nje wanakuwa wakicheza vizuri sana. Na hilo sijui kwamba hapa nyumbani kunakuwa kuna shida gani, lakini kwa nje nakuwa na imani. Japo si sababu kubwa ya kusema kwamba labda itatusaidia sisi kuweza kushinda. Lakini nachoamini ni kwamba wameona kwamba wamekosea wapi, na walimu waliopo sasa hivi nao walishuhudia huo mchezo na wameona kwamba walikuwa timu ilikosea wapi waweze kurekebisha. Nafikiri hatuna njia nyingine ni kuweza kushinda, na mimi naamini na nawaombea Mungu kwamba waweze kushinda ili tuweze kufuzu hatua inayofuata.
Kikubwa zaidi ni kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, waachane na matokeo yaliyotokea hapa kwa Mkapa. Yani inatakiwa tuwatengeneze wachezaji kwamba tumeshacheza kipindi cha kwanza, tunakwenda kumalizia kipindi cha pili. Na kitu kizuri ambacho mimi naweza nikakipongeza, pamoja kimechelewa sana, kitendo ujue cha kumuongeza Mecky Maxime pale, mimi na uhakika kuna kitu kitakuwa kimeongezeka kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Ujue kwa sasa hivi hatuna washambuliaji wale tunaweza tukasema wenye kalba kama John Bocco. Na uhakika kama John Bocco atakuwa katika hali yake ya kawaida, atakuwa katika utimamu wake, mwili wake ukiwa vizuri, kuna kitu anaweza akatusaidia timu yetu ya taifa. John Bocco bado ni mchezaji mzuri yani. Na kwa mastreka ambao tumewabakiza katika nchi hii, naweza nikasema John Bocco kama akiamka siku ya kesho vizuri, anaweza akatubeba Watanzania. Pamoja game inaweza ikawa ni ngumu sana na tunatakiwa tucheze kwa tahadhari ya hali ya juu, tusifunguke kwanza. Inatakiwa kwanza tucheze kwa umakini angalau katika dakika 10, 15 yani. Maana ujue tumepoteza game ya hapa nyumbani. Inatakiwa tunapokwenda kule tusiwaruhusu wale jamaa kupata goli la mapema ambao linaweza likafanya mzigo kwetu ukawa ni mkubwa sana. Sasa nasema ongezeko la John Bocco linaweza likatuongezea kitu cha kuifanya timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Pamoja game itakuwa ni ngumu sana, manake ujue Waganda wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani huwa ni wagumu sana.
Ni wachezaji wa zamani hao wakitoa maelezo kuelekea mchezo huo wa kesho ambako Stars itacheza dhidi ya Uganda. Na hapa studioni nimewaalika Michael Johnson Nguli pamoja naye Ali Kamwe kwenda kuangalia mchezo huo jinsi utakavyokuwa. Tuanze kwako Michael. Na tuanze na kauli ya Aishi Manula, nahodha wa kikosi, ambako wachezaji wenzake wamemtuma aje waambie Watanzania kwamba usiwaahidi chochote kwamba tutashinda. Wewe ukawaambie tuko tayari na kitakachotokea basi tutakiona hapo hapo uwanjani.
Ni kauli ya kiwana michezo kwa maana kwamba anaelewa ni mechi ngumu, mechi ambayo wanatakiwa wafanye kazi ya ziada, hasa ukizingatia wako ugenini na wako nyuma kwa goli moja, goli ambalo lilifungwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni tafsiri, ni lugha ambayo inaonyesha kwamba chochote kinaweza kwenda kutokea katika mchezo.
Ni kweli ukiangalia kwenye rekodi Uganda wanaonekana wako bora zaidi yetu, lakini bado hiyo peke yake haliwezi kusema kwamba pengine Uganda kesho wanaweza wakatufunga kirahisi. Sisi bado tuna nafasi kama hivyo Aishi Manula, maanake ni kwamba ni nahodha ambaye anawakilisha mtazamo wa kikosi kizima kwamba msiwe na wasiwasi, usiwaahidi chochote, sisi tuna hiari, tuna hiyo morali ya kwenda kupambana. Kwa mimi binafsi naiona mechi ngumu kwa sababu pengine Uganda kuwa nyumbani inaweza pia ikawa ni moja kati ya vitu vigumu kwetu, lakini pia kutangulia goli moja Uganda inaweza pia ikawa changamoto nyingine, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Nafikiri wana nafasi ya kwenda kupambana, wana nafasi ya kwenda kujituma na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Ingawa idadi ya goli, ina maana ili tuvuke inatakiwa tushinde kwa goli 2-0. Ndio tuendelee na safari kwa maana ya kwenda CHAN. Inawezekana. Nafikiri makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa kwanza ndio kitu ambacho mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla wanatakiwa wafanyie kazi, na naamini mwalimu, nilikuwa naona Maxime anasema wamefanyia kazi baadhi ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ule kuna utayari kwenye kikosi cha timu ya taifa kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji.
Sawa, lakini umezungumzia hapo kwamba ili tusonge mbele tushinde magoli mawili, lakini tukishinda goli moja ikawa sare, tutakwenda katika changamoto nyingine, tunaweza kwenda kutoboa.
Mkwaju.
Tunaiona Stars inaweza ikapinduka na kuelekea katika mashindano haya kwa maana ya kwamba kuingia CHAN katika mchezo huo wa kesho.
Yes, kwangu mimi ni ndio, tena ni ndio ambayo haina ukakasi wowote ule. Ni ndio kwa sababu sisi Uganda mechi ya kwanza, sitaki kuamini kwamba tulizidiwa sana ubora. Sisi tuliozidiwa sana na Uganda siku ile ni commitment. El Cholo, kocha wa Atletico Madrid, huwa anasemaga kwa wachezaji wake, play with your heart, not only your feet. Yani cheza kwa moyo wako, sio miguu peke yake. Kwa maana sisi hapakuwa hapana muunganiko mzuri wa kichwa moyo kwenda kwenye miguu. Tulikuwa tupo tu kiwanjani, wachezaji wana kama wapo kwenye training session nyingine tu wana enjoy muda wao, wakati Uganda ukiwatazama walikuwa na hiyo dhamira. Kwa hiyo Meki ambacho amekigusia, kuna kauli amesema wachezaji ukiwatazama tu wanakuonyesha wanaitaka mechi. Kama umeshakaa kwenye timu, either ni kocha ni mchezaji, ile hali ya wachezaji kuitaka mechi unaanza kuiona kwenye training session zao, wanavyozungumza, wanavyocommunicate, wakati wa kula, wakati wa vikao, unaona communication. Kwa hiyo mwalimu inakupa ujumbe, okay, sasa hapa ni kuongezea kidogo tu masuala ya ufundi, lakini kwa maana ya ile fighting spirit ya watu wako tayari kwenda kudeliver kwenye pitch, kwa maana kutoa jasho lao lote, na ndio tunachohitaji sisi. Yaani hata mechi ya kwanza mimi ukiniuliza kwa nini Kim TFF walimuondoa, mimi haihusiani sana na ufundi moja kwa moja, inahusisha namna gani kocha una manage kikosi chako once mood inakuwa ipo chini. Unawezaje sasa kuwa baba pale, kuwa kiongozi, kupandisha ile morali? Ndio tulichokosa hicho. Kwa hiyo Meki kwa type yake, hana janza kwa type yake, ni watu ambao tactically watakuwa ni option ya pili. Kwanza watakuja kuboost spirit ya timu yetu ambayo naamini kwa kiasi kikubwa ikisha kuwepo juu, commitment ikawepo, sisi Uganda hawa ambao wanafanya transformation ya kikosi chao sio timu ya kutusumbua sana kiwanjani.
Bila shaka nashukuru sana bwana, ndio nimeita kwa kifupi sana. Mzungumze kwa kifupi sana alafu baadaye mwende mkapumzike, mjiandae kwa ajili ya kushuhudia ule mchezo kesho yao.
Sisi watu hujatuuliza, lakini tunamtakia heri Mwakinyo.
Ala, basi sawa.
Asante.
Jambo jema sana. Na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na timu ya Simba Queens ambayo imekabidhiwa basi jipya na wadhamini wa Simba, kampuni ya Africarriers, ikiwa ni kutambua mafanikio aliyoyapata kwa kutoa ubingwa mashindano ya CAF kwa wanawake ukanda wa CECAFA na hivyo kukata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika baadaye mwaka huu kule nchini Morocco. Ramadhan Ngoda alikuwepo kwenye hafla hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Eneo la Vingunguti, na hapa ni makao makuu ya Africarriers. Na hawa nikitaja Africarriers maana yake ni kwamba ni miongoni mwa wadhamini wa timu ya Simba ambao siku zote wamekuwa wakifanya makubwa kwa ajili ya timu za Simba. Nikisema timu za Simba maana maanisha kwamba timu ya Simba Sports Club, lakini pia na timu ya Simba Queens. Na wakati huu jambo ambalo linazungumzika au miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzika makubwa ni kile ambacho amekifanya Simba Queens katika nchi hii, lakini pia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na bara la Afrika kwa ujumla, kwani ni wawakilishi wa nchi katika Michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa timu za wanawake. Kitu ambacho kimetuleta hapa, mimi Alwatan Ramadhan Ngoda sitakuwa mzungumzaji, utakwenda kukisikia na kukitazama mwenyewe ambacho kinakwenda kutokea hapa. Africarriers wanakwenda kufanya nini tena kwa Simba.
Kwa hiyo leo tuko hapa na tuko proud kukabidhi gari la pili kwa hawa Simba Queens, na upande wetu nipo mimi pamoja na Group COO, lakini tunaye pia Barbara Gonzalez ambaye anawakilisha upande wa Simba, na makabidhiano haya yatafanyika mbele yenu. Africarriers Group bado inaendelea kujikita kusupport michezo Tanzania, na lengo letu hasa ni kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sio tu mpira wa wanaume ndio unakuwa Tanzania, lakini pia mpira wa wanawake. Ndio maana tumeona ni vyema tukabidhi gari hili kwa Simba Queens, kwanza kwa kuwapongeza kwa walichokifanya last weekend, lakini pia kuendeleza ile partnership ambayo tulikuwa nayo au tumeianza mwaka jana.
Simba Queens ni kibingwa zaidi. Simba Queens imekaa kimataifa zaidi. Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama Africarriers wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu, ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba Africarriers ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na saizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, pia tuko kwenye mazungumzo na Africarriers kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma.
Hili linakuwa ni basi rasmi la Simba Queens, na hiyo ndio mfano wa funguo ambayo inakabidhiwa kama kuonesha rasmi sasa kwamba Africarriers wametimiza wajibu wao kama ambavyo wanafanya mara zote, kuwafanya Simba watembee kibabe mjini, kuwafanya Simba watembee kibabe kwenye nchi, kwa kutembea na usafiri safi. Ndicho ambacho nakifanya hapa kwa Simba Queens, kukabidhi funguo kwa ajili ya kulikabidhi basi lenyewe, na hilo ndio basi lenyewe ambalo dada zetu watakuwa wakitambia katika safari zote ambazo watakuwa wakienda, basi watakuwa wakitumia basi hili. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba, akiwa sambamba na Zain Pribai, yeye ni Chief Operation Officer kutoka Africarriers Group.
Haijawahi kutokea timu ya wanawake inapata udhamini wa namna hii na inapewa basi mpya kabisa, mpaka plastic imefunikwa. Hii ni fursa kubwa kwa wadhamini wengine, makampuni wengine, wadau binafsi. Simba Queens ni kimataifa zaidi. Simba Queens inawakilisha nchi yetu na Simba Queens inawahitaji. Hii ni mwanzo wa mahusiano na makampuni mbalimbali. Hii ni fursa kwa kampuni zingine wajitokeze.
Tumeweza kupata gari, tulikuwa tukienda hata kwenye ligi mikoani, na si pia wana mpira wa kike kwa tunacheza ndani na nje. Kwa hiyo tulikuwa tukienda labda Dodoma, tunaenda Arusha, tunaenda Mwanza, tulikuwa tunapanda magari ya kukodi.
Sisi ni wa kimataifa, kwa hiyo tunawashukuru Africarriers na tunaamini hii wamefungua milango kwa wadhamini wengine kujitokeza, na milango iko wazi chini ya management yetu, kupitia CEO wetu, mipango iko wazi, wafike ofisini, wanaweza wakapata fursa wakaitumia vizuri kupitia timu ya Simba Queen, halikadhalika na timu zingine pia za klabu ya Simba.
Hii ndio maana halisi ya timu kubwa, hii ndio maana halisi ya ukubwa wa Simba na kile ambacho wanaendelea kukifanya, Simba wakiwa ni wawakilishi, Simba Queens wakiwa ni wawakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa. Na huu ndio ukabidhiano rasmi wa basi la Simba Queens kutoka kwa wadhamini Africarriers kutokea hapa katika makao makuu ya Africarriers Group. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda.
Kesho majira saa 4 asubuhi katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, timu ya Simba itacheza dhidi ya Atasoula 7 ya Djibouti katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakaoonyeshwa mubashara na Azam TV. Mkoani Morogoro, mashabiki wa Simba wao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo kama anavyoripoti Teresia Mwanga.
Hii ni Morogoro na hapa ni katika tawi la Simba Mawenzi ambapo kunapatikana mashabiki wa Simba katika tawi hili. Watatueleza ni namna gani wanaotazama mchezo wao wa kimataifa wa kirafiki.
Kwanza tutashinda mechi zote za kimataifa, sisi wanatujua kama sisi ndio kiboko yao, na vile vile tuna uhakika kwamba mechi yetu ya kesho lazima wanachama wa Simba tuwe na matumaini makubwa sana kwamba timu yetu ni nzuri. Matatizo madogo madogo tutatatua.
Matumaini yangu kwa timu nadhani ni mazuri na kiukweli mchezo tulipoteza sawa, lakini tunamshukuru Mungu timu yetu ni nzuri na ina wachezaji wazuri na tuna imani kabisa tutaenda kufanya kitu ambacho hata mashabiki wapinzani wenzetu wataona tutakachokifanya. Tuko vizuri na hatujakata tamaa.
Sasa hivi wanasimba tunahitaji kuwa kitu kimoja, hatuhitaji kuwa tuna makundi. Tushikamane, tuipambanie timu yetu, tunahitaji matokeo. Na matokeo mechi ya kesho ni mechi, tunapata mechi ya kimataifa ya kirafiki kuangalia wachezaji wetu wako katika kiwango gani.
Ni baadhi ya mashabiki wa Simba hapa katika tawi la Mawenzi jijini Morogoro wakizungumzia mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa ambao utachezwa Septemba 3. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Timu ya taifa ya kandanda ya wanawake Twiga Stars imeanza kwa kishindo mashindano ya soka kwa mataifa ya ukanda wa kusini mwa Afrika COSAFA, ikishinda mabao 3-0 dhidi ya Komoro kwenye mchezo wa kwanza wa kundi C. Gift Macha kutoka Afrika Kusini ameandaa taarifa ifuatayo.
Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa chuo cha Nelson Mandela hapa Port Elizabeth nchini Afrika Kusini, na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Komoro, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kundi C. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tumezungumza na kocha Bakari Shime pamoja na nyota wa mchezo Enekia Kasonga ambaye amefunga magoli mawili kwenye mchezo wa hii leo.
Ni kweli kwanza namshukuru Mungu tumecheza vizuri mechi yetu na kupata matokeo. Lakini la pili ni kweli mechi ilikuwa ngumu sana, especially dakika 15 za mwanzo. Komoro walikuja na utaratibu wa kupress kwa nguvu kutokea juu, lakini pia wamekuwa wakicheza mpira wa nguvu sana, matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa sana. Ukiangalia structure zao na wachezaji wetu zilikuwa tofauti sana. Kwa hiyo tulipata tabu mno ku manage mechi muda ule wa mwanzo, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda vijana waliweza kuzoea mchezo na tukajaribu kubadilisha mbinu za kujaribu kucheza mpira kwa haraka na tulifanikiwa kupata magoli mawili kipindi cha kwanza na goli la pili kipindi cha pili. Lakini pia kwetu sisi ilikuwa ni mechi ambayo tuitumie kwa ajili ya kuwapa uzoefu baadhi ya wachezaji wetu chipukizi na pia kutengeneza nguvu kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo tulifanikiwa yote na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi katika mchezo wetu wa kwanza. Tunaangalia michezo miwili inayokuja mbeleni ili tuweze kuchanga alama za kwenda kwenye hatua nusu finali.
Kwa ufupi kocha, mashindano yaliyopita Tanzania mbali na kutoa ubingwa iliongoza pia kwa kutoa nyota wa mechi. Leo tumeanza na Enekia Lunyamila. Hii inawapa confidence wachezaji kiasi gani kuendelea kujituma kwenye mechi zinazofuata?
Confidence kubwa sana katika kitu ambacho nina nacho kwenye mashindano haya ni kutoa wachezaji bora kwenye kila mchezo, kwa sababu tuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza mpira kwa kiwango cha juu sana, tofauti na wapinzani wetu wengi ambao wanacheza. Wengine wanakuwa na ubora kwenye matumizi ya nguvu na matumizi ya miili yao, lakini kwa maana ya kwamba ya tasti halisi ya football tuna wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kutoa maamuzi kiwanjani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sishangai kila mchezo kutoa mchezaji bora wa mchezo kwenye timu yetu.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri sana, lakini kulingana na performance ya wachezaji wote tumepambana kuhakikisha tunapata ushindi. Ni mchezo wa kwanza, automatic lazima mtu unakuwa kidogo, lazima unakuwa na tension kipindi cha kwanza, lakini unakuja unatulia, tunacheza mpira, mwisho wa siku tumepata pointi 3, si haba na magoli 3. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Zawadi ya nyota wa mchezo wa leo inakujenga kiasi gani kuelekea mechi nyingine zinazofuata?
Zawadi ni nzuri, nashukuru sana nimeweza kupata. Lakini sio kwa mimi peke yangu, ni kwa sababu ya timu nzima. Singekuwa timu nzima wote ambao tulikuwepo wakanipa ushirikiano, singeweza kupata hiyo zawadi.
Ndivyo ilivyokuwa kwenye mchezo wa leo, magoli yakifungwa na Donesia Minja, Enekia Kasonga ambaye alifunga mawili na kuipa ushindi wa magoli 3-0 Twiga Stars. Mimi ni Gift Macha, hii ni Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Shukrani sana Gift Macha kutoka hapo Afrika Kusini. Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, mimi ni Omar Katanga nikutakia usiku mwema. Nimesemaje hapo?
Usiku mwema.